Ananihadithia bwana mmoja, anasema hunaka saqul malik, alikuwepo anayemnywisha maji au kinywaji, juisi, kitu chochote mfalme. Yule mnywishaji mfalme alikuwepo bwana mmoja zamani, saqul malik. Sasa huyu bwana alikuwa anapendwa sana na mfalme. Yule mfalme akimpenda sana huyu kijana anayemnywisha maji, kwa sababu alikuwa na hikma, alikuwa na balagha, ana fasaha nzuri kuliko waziri wa mfalme. Mfalme alikuwa na waziri wake. Waziri yule alikuwa anaona, mbona nafasi yangu inachukuliwa na huyu bwana dhaifu Saqul Malik, mwenye kumnywesha mfalme, mbona kama nyazifa yangu inachukuliwa? Sasa waziri anatambua kwamba mfalme hapendi harufu ya kitunguu thomu, hapendi. Waziri akamwalika Saqul Malik, yule mnywesha maji mfalme, akamwambia leo kuna chakula nyumbani kwangu, njoo. Hayya ila taam, njoo leo nakualika kula. Yule bwana mnywesha maji mfalme akaenda kwa yule waziri kwenda kunywa, kwenda kula, akapewa chakula akala. Chakula kile kilikuwa kimetiwa ndani yake kitunguu thomu. Alipomaliza akaambiwa, mfalme anaichukia sana harufu ya kitunguu thomu. Sasa wewe ukienda kwa mfalme, chukua kitambaa na ujifunge nacho katika pua yako na mdomo wako, ili ukizungumza naye harufu isitoke kwa wakati ule. Akamwambia sawa. Yule Saqul Malik akachukua kitambaa akajifunga nacho katika pua na mdomo wake, akaenda mpaka kwa mfalme. Kumbe waziri kashafika zamani. Leo atakuja Saqul Malik, nilikaa naye nje, anasema ya kwamba ati we mfalme unanuka mdomo. Akiingia hapo utamuona kavaa kitambaa cha pua na mdomo kujiziba ili harufu yako asisikie. Basi kijana yule akaingia, kama alivyoingia mfalme kamkuta kama alivyoambiwa. Ah, kijana niliyempenda nikamthamini, anakaa nje akiniambia mimi nanuka kinywa kweli. Basi waziri yule akaona sasa litamkuta la kumkuta, akaandika barua mfalme. Barua hii akampatia yule Saqul Malik, akampatia yule mnywesha maji wake, chukua hii barua ipeleke mpaka kwa Kabiru Sujan, yule mkuu wa gereza. Ukifika mpatie hii barua na isome barua hiyo. Akamwambia sawa. Akaichukua ile barua yule Saqul Malik akatoka. Wakati anatoka akakutana na waziri, ila aina turid, unakwenda wapi wewe? Akamwambia ila Kabiru Sujan, nakwenda kwa huyu mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza, naam, arsalani almalik birrisala, kantuma mfalme na hii barua hapa mkononi mwangu. Akamwambia barua hii kakutuma na mfalme uipeleke kule. Sema naam. Sema hebu nipe mimi, huenda hii barua ina mambo mazuri ndani yake yameandikwa, ili hayo mambo mazuri yaliyoandikwa nikamuombe yule mkuu wa gereza kama kakuwa yeye anipe mimi, nina haja zangu, nina matatizo yangu, at least nitamaliza kwa matatizo yangu dhidi ya barua hii, nikimuomba yule mkuu wa gereza. Saqul Malik hakuwa na tatizo, akamwambia basi hii hapa ipeleke. Waziri yule kwa furaha akaichukua barua ile mbio mpaka kwa Kabiru Sujani, mkuu wa gereza. Arsalani almalik birrisala, mfalme kanituma na barua hii, chukua soma. Ndani ya barua ile sema in wajadta, asema in akhadhta hadhihi risala min hadha ash-shakhs faqtul unuka, ukipokea hii barua kutoka kwa huyu mtu kata kichwa chake. Mkuu wa gereza kachomoa zumna yake kakata kichwa cha ule waziri. Alafu kijana akarudi, yule Saqul Malik akarudi mpaka kwa mfalme, kaenda kukaa position yake, akamwambia lam tursil risala, hujaipeleka bado barua? Ah, la, laqad a'taituha waziruk, nimempa ile barua waziri wako, yeye ndio alipeleka. Subhanallah, sema ile barua nimeandika wewe ukatwe kichwa. Sasa kwa nini umeenda kumpa mtu aliyekuwa hana makosa? Akamwambia wa ayu dhambi li, sasa mimi nitakuwa na makosa gani waziri wangu, mfalme wangu? Dhambi yako wewe umesema kumwambia waziri yule aliyekuwa hana makosa ya kwamba ati mimi ninanuka kinywa, hivyo umeingia na kitambaa cha pua na mdomo ili makusudi usisikie harufu yangu.
Kijana yule akasema subhanallah, subhanallah, laqad ukhidha min hadha ash-shakhs ma aradani an ukhidh. Anasema limempata huyu bwana jambo ambalo limetakiwa linipate mimi. Hadha min fadli rabbi, hizi ni fadhila za Mola wangu. Mfalme akamuuliza madha taqulu, unasema nini? Mbona sikuelewi? Akamwambia yule bwana alinichukua kwake akanilisha chakula ndani kina kitunguu thomu, na wewe mfalme unachukia harufu ya kitunguu thomu, hivyo nikaona mimi nifunge pua yangu na mdomo wangu ili harufu ile nikizungumza usisikie wala ukuishumu, na ndio maana nikafanya vile, na si kwamba ati nimesema wewe unanuka mdomo. Mfalme akasema limempata jambo ambalo lilipaswa likukute wewe. Kwa hiyo jazaan wifaqa, malipo mfano wa vile ambavyo wewe umechuma. Ndio maana Allah akasema man jaa bis wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, atakayekuja na baya lake atalipwa kama vile alivyofanya ule ubaya wake, kama alivyofanya ndivyo atakavyolipwa. Huna njia ya kutoka. Sasa vijana wanasema sisi tumemkufuru sana Mungu, subhana rabbina inna kunna dhalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, ikawa wenyewe kwa wenyewe wanalaumiana, wewe ndio uliotoa rai ile, wewe ndio uliosema watu wasiingie, wewe ndio uliokuwa ukiazimia mabaya kwa baba, wewe kadha. Aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu subhana rabb qalu ya wailana inna kunna taghin. Ya reti sisi tumechupa mipaka sana. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia shamba lililokuwa zuri zaidi kuliko hili. Unaona watu wapotevu hao wakishakuwa wamefeli katika mambo, ndo utawakuta wanataraji kwa Mwenyezi Mungu matamanio. Al-ajiz, mtu mpumbavu. Man yatba'u nafsahu hawahu, matamanio ya nafsi yake yanamwambia usiwalishe maskini, usiwape heri, waeke mbali, nendeni kavuneni shamba lile. Matamanio ya nafsi yake yanampeleka. Watamanna ala Allahi al-amani, akikuta matamanio yamekwenda kinyume na vile alivyotaraji, sasa ati anamtarajia Mwenyezi Mungu ampe kizuri baada ya kile kibaya alichokiazimia. Allah ili jambo halifanyi. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Ukifanya zuri unaifanyia nafsi yako, na ukifanya baya basi Allah anasema umeifanyia nafsi yako mwenyewe. Allah anasema kadhalika aladhab, hii ilikuwa ni adhabu. Wala adhabu alakhirati akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, ikiwa walikuwa wanatambua vizuri. Adhabu ya akhira watakutana nayo ni kubwa zaidi kushinda hii. Ukikichukua kisa hichi kimefanana na wale watu wawili waliokuwa bustani. Wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Hao watu walikuwa wanatoka katika wana wa Bani Israil, bainahuma zar'a. Kilta aljannatayn atat ukulaha, ile bustani au yale mabustani yalikuwa yamepewa kila kitu. Walam tadhlim minhu shay'a, yule aliyepewa bustani katika wawili hakudhulumiwa chochote, kila kitu kapewa. Wa kana lahu thamar, alikuwa na mshahara mkubwa. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Anamfuata ndugu yake anamwambia, ona mali zangu hizo, ona mali yangu, cheki nilivyokuwa mimi nina wingi wa mali, unaniweza mimi? Jeshi langu ni kubwa kuliko wewe, wewe una nini? Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, yule bwana aliyepewa mabustani mawili na Allah akaneemeshewa na neema nyingi, anaingia katika ile mabustani yake kwa gogi, anajisifu akijikweza, dhalimun li nafsi, kumbe hajitambui kama kajidhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yani namna alivyojikweza, anasema ili bustani langu sidhani kama siku moja litapotea, Na sidhani kama kiama kitasimama, na kama kipo hicho kiama, nikirudi huko nitakutana na mambo mazuri kuliko haya nitakayoyaacha katika dunia yangu. Qala lahu sahibu, yule ndugu yake alikuwa hajapewa kitu akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula, unamkufuru vipi Mungu aliyekuumba kwa mchanga, kwa manii, alafu akakufanya kuwa ni mtu kamili? Lakini huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, mimi mola wangu ni Allah, si mkufuru kwa chochote. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, basi ungeliingia katika ile bustani lako sema ma shaa Allah la quwwata illa billah, in tarani ana aqalla minka malan wa walada, hakuna nguvu isipokuwa za Allah. Kama unanihisi mimi ni kwako mchache wa mali, mchache wa watoto, faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, huenda Mungu akanipa mimi badili ya wewe kilicho kizuri zaidi kuliko ni mabustani yako. Wayursila alaiha usbanan min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa au yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba, au inaweza likaja kimbunga katika mabustani yako yakachukuliwa yote, au gharika ya maji mabustani yako yakazamishwa yote na usipate chochote katika hayo. Mwenyezi Mungu anasemaje siku ile baada ya kuondoka wakenda zao kupumzika? Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, likakutwa lile shamba lake na mambo Mungu aliyoyataka liyakute lile shamba. Akaamka asubuhi anaviuma vidole vyake, ala ma anfaqa fiha, katika vile alivyovipoteza. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, matawi ya lile shamba yamelaliana hivi yote, yashakufa kufa, kila kitu kimeharibika. Wayaqulu ya laitani lam ushrik birabbi ahada walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin, hakukuwa na yeyote wa kumnusuru. Hunalika alwalaya lillahi alhaq. Hii ni azma ya Mwenyezi Mungu. Ukimkufuru anaibadili neema aliyokupa, anafanya kuwa ni naqama. Idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-na'am wadawim ilayha bi shukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Tukutane tena katika wiki ya Ijumaa inayofuata biidhnillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na kisa cha Uzair tutakachokuja kukisimulia hapa hapa Masjid Salim. Namuomba Allah tujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natarajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله